Back nilikuwa, siwezi kumbuka nilikuwa grade, nilikuwa na uvimbe. So nikienda hospitali naambiwa ni mafuta, mafuta mingi. Kuna ugonjwa inaitwa mafuta.
Ulikuwa na nini? Ulikuwa na mafuta.
Sasa mimi naambiwa mafuta imekwamilia kwa shingo. He. Hiyo uvimbe sasa nashindwa mafuta. Mafuta ni nini? So mi tu nijipea faith. Nakumbuka my mom na sister ya mom sasa ndio alituleta huku, nikaombewa, ikaenda ikiisha. So hadi hiyo ugonjwa wa kifua si kitu kwa Mungu, kama uvimbe hiyo mafuta sasa, hiyo ya daktari hiyo iliisha. Asthma ni kitu. So keep faith still. Mungu atakuokoa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Aha, ingine nilikuwa grade 7 8. Ndio sasa nilianza kuja huku vizuri. So nilikuwa na nosebleed ile serious hadi naenda nadungwa shindano aishi, inakaa kama one month inakuja sasa serious. So last year I think nilipeana ushuhuda. I joined nosebleed kutoka last year kitu mwezi wa 7 hapo. Sijai nosebleed hadi kale kadogo katone sijawahi. Nataka kuhubiri kutoka kwa kitabu cha 2 Samuel 9. 2 Samuel 9. Tumefika. Bashi. Leo utapumzika tu, usikuwe na haraka. Ndugu Kibet, tusaidie kusoma. Karibia.
Wow.
Ukijaribu unalala. Ukilala.
Samueli wa pili 9 kuanzia 1. Maandiko yanasema, kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli? Samani, nitarudia. Samueli wa pili 9 kuanzia 1, maandiko yanasema kwamba kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? 2 nasema kwamba palikuwa na mtu mtumishi samani 2, palikuwa na mtumishi Siba, katika mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamuita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. 3, mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu.
Amen. Naweza kaa hapo. Wa pili Samueli 9 inasema, kisha Daudi ni alikuwa anasema hayo maneno. So Yonathani alikuwa best friend na Kiswahili, rafiki wa karibu. So King Saul alikuwa anapenda Alikuwa na uadui na Daudi. So alikuwa anapanga njama. Yonathani si ni ndugu rafiki ya Daudi. So Sauli akipanga njama, Yonathani anaenda, ni rafiki ya Daudi, anaenda anamwambia Sauli anapanga kukuua. Umeelewa? Haya, tuendelee.
4, maandiko yanasema kwamba mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari.
Asante. Hapo nyuma inasema Siba. Siba ni mtu alikuwa anaongea uovu, yani mabaya kuhusu Daudi. Na maana ya Lodebari ni pahali kwa jangwa, pahali vilema. Umeambiwa hapa nyuma chapter 3 amesema Yonathani na anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha miguu. So hicho kilema huko Lodebari ndiko vilema, vipofu, viziwi au wote walikuwa wanakaa huko Lodebari. So tumesema Ziba ni mtu anaongea uovu. Haya. Na chapter 5.
5, maandiko yanasema basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari.
Chapter 5 inasema mfalme Daudi akatuma watu. So alituma watu kwa nyumba ya Makiri, mwana wa Amieli kutoka Lodebari. So alikuwa anataka kutoa huyo mtoto Lodebari amlete I think Yerusalemu, wa aache kukulia I think soma tuelewe.
5, maandiko yanasema basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. 6, maandiko yanasema kwanza, basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi. Naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima.
Amen. Baada ya kutoa mwana wa Makiri kwa nyumba ya Makiri, Daudi amesema atamtoa mwana wa Amieli katika nyumba ya Makiri. So hapa tunaona Daudi alikuwa anataka kutoa huyo mtoto Lodebari bali kwa vipofu, viziwi, walema, wakuje kwa kukulia, wakule chakula mezani pangu daima. So unafikiria huyo mtu venye alikuwa anakula huko kwa viwete, viziwi, anapewa chakula tuseme kama huyo sasa ameumia kwenye magoti yake. So madaktari wasemanga hauna calcium, si ndio? Unafikiria kukuja huku kukulia mezani utapewa calcium? Chakula iko na calcium? Ai. Utapewa miogo. Miogo inaongezea calcium. Ujipower. So ukiwa kwa viziwi hadi leo ombi lako likuwe Mungu akutoe Lodebari huko kwa viwete, usikulie meza moja na Amen.
Amen.
Haya. Verse 8.
8, maandiko yanasema kwamba akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? 9, maandiko yanasema ndipo mfalme akamuita Siba mtumwa wa Sauli akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako. 10, nawe utamlimia nchi hiyo wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake, apate chakula ale. Lakini Mefibosheti mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20. 11, ndipo Siba akamwambia mfalme, mimi mtumwa wako nitatenda haya yote kama bwana wangu mfalme alivyoniamuru. Na kwa habari za Mefibosheti mfalme alisema, atakula mezani pangu kama mmojawapo wa wana wa mfalme.
Asante. Haya. Turudi nyuma kidogo. Saul, I think na Kiswahili ni Sauli. Haya, alikuwa anapanga kuua Daudi, si ndio? So, maandiko inasema Siba akamwambia mfalme, mimi mtumwa wako. Ukua Mungu akupandishe tu another level. Wenye walikuwa wanakuongea mabaya washindwe.
Amen.
Na uko na spy. Mungu akupee.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Aya, acha nitumie example kama kwa Mboka na Edna wamekaa pamoja. So akuwa hapo nyuma aseme huko Mboka aendelee vizuri, huyu lazima nimfanye jambo. Edna asikie ni rafiki ya Judy, si ndio? Edna atafanya aje? Ataenda ambia kwa Mboka, sio ni rafiki. Rafiki si mtu akisikia hapo umetendewa wema anaenda anasema kwa wema. Kuna watu wabaya hapa. Kama saa hii kuna watu wametolewa unabii. Kuna mtu ameweka zote kwa kichwa. Aki. Kuna mtu ameweka zote, akitoka tu pale. Chunga.
Line clear. Amen.
Nao watu mwisho mwisho hawaishangi vizuri. Heri uache, badilika tu. Kama utabadilika, usitese mwenzako, unamwongea mabaya kwa nini? So ubadilike tu once. So moshene tuache. Poleni. Mambo ya mwenzako achana naye, ameambiwa. So miss, acha nitumie for example mimi. Sunday niliambiwa nitasoma, si ndio? Si ndio? Sikumbuki hiyo mwingine. Labda nakumbuka ya sister yangu pekee. Umeona? Lakini sishughuliki nayo, ni yake amejiwekea. Umeona? Shughulika na mambo yako, achana na yenyewe. Umeletwa peke yako, umekuja peke yako, umetoka home peke yako. So mambo ya huyu au umekuja kuchunguzana hapa, anaishi aje, anakulanga nini, githeri kila siku, hiyo ni ya nini?
Wacha.
Wacha.
Wachana nayo. Don't dig it. Wacha kabisa. Koma.
Amen.
Amen.
Aya, after Daudi amewekwa mfalme, Sauli. Huu mfalme Sauli, si ni King Saul. Mfalme Sauli. I'm not good in Kiswahili.
Hallelujah.
Anafanya British curriculum.
Ombi langu leo, kama shetani alikuwa amepanga ukae Rodebari, Ashindwe.
Group of
Ashindwe katika jina la Yesu Kristo.
Hautakaa Lodebari, hautakaa na viwete, hautakaa na wachawi.
Amen.
Sasa wachawi wanatoshea huko tu.
Ehe. Kabisa waganga.
Lodebari. Na ni wenyewe tu walioga au viwete, ni wengine.
Si ndio? Eh.
Lodebari ni watu ni yani ni kama unaona desert.
Mahali papaya. Ni kama
Desert ni mchanga, si ndio? Wanachomeka, najua anakuja kuwa mweusi kama. Yaani anakaa.
pasi.
Sasa huko desert kuna duka? Hakuna, si ndio? Atajipaka mafuta gani? Hakuna. Atakula chakula gani? Hakuna.
Alitumia emoji za black.
Si ni ang'ang'ane tu na hiyo uwete yake. Lodebari, Mungu akutoe huko. Kama huna kazi, Mungu akupea, akutoe Lodebari. Kama watoto hawatasoma, Mungu akutoe huko.
Amen.
Kama umeambiwa unakaa vibaya, vaa nguo, shangaze, acha aende.
Toke huko.
Leo aende aseme, he, leo amevaa rinda ingine hapo.
Ng'ara kama huyu. Ung'are kama huyu.
Avalia miwani.
Kabisa.
Unaona hii miwani?
Aha, shade.
Kwanza wanaambiangwa, nasikia wanawake wakisema, mwanamke ako na miwani muogope.
Aha. Kabisa.
We?
Ako na macho nne, uko na mbili.
Huyo anapima, huyo ni daktari. Muogope. Mvalia hiyo umwambie umeajiliwa kwa ofisi.
Aha.
Unakalia ile kitu ya kuzunguka hivi, unaona? Ukikuja kutoa ushuhuda, toa uko na nguvu, sema nimeokoka.
Kabisa.
Ushuhuda yangu ni kuwa, sema ushuhuda yangu ni kuwa Mungu amenitendea.
Kabisa.
Nilikuwa na uvimbe mafuta hiyo ya daktari na ikapona.
Mafuta.
Amen.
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 Sasa ukilala nitawapea tongue twister tu. Si ndio?
Eh.
Siwezi kuwa nahubiri. Sasa hii na feel mbona nilale mtu akihubiri? Unajua na feel. Sasa mimi nimejiuliza swali.
Aha.
Unaelewa? So mimi mkiona nimelala, nipeni tu swali. Kishindwa nipewe punishment.
Kwisha.
Amen.
Amen.
Aya, tumefika verse chapter oh, verse Twende 11.
11. Ndipo Siba akamwambia mfalme, mimi mtumwa wako nitatenda haya yote kama bwana wangu mfalme alivyoniamuru.
Yes.
Na kwa habari za Mefiboshethi, mfalme alisema, atakula mezani pangu kama mmojawapo wa wana wa mfalme. 12. Huyo Mefiboshethi alikuwa na mwana mdogo jina lake akiitwa Mika. Na watu wote waliokaa nyumbani mwa Siba walikuwa watumwa wa Mefiboshethi. Basi Mefiboshethi akakaa Yerusalemu, maana alikuwa akila chakula siku zote mezani pa mfalme. Naye alikuwa na kilema cha miguu yote miwili.
Amen. Naweza kaa.
Asante sana.
Thank you. Aya. Mefiboshethi alikuwa anakula chakula siku zote, si ndio? Bible imesema alikuwa anakula chakula siku zote. Kumaanisha huko Lodebari si kila siku angepewa lunch ama supper, ungepewa katuunge kana sukari.
Mhm. Mhm.
Naambiwa sukuma, siku yako imeisha. Amen. Kama unakula lunch hapo, unakula supper, unakunywa breakfast na mayai na toast mayai, unaendea zinaitwa aje? Zinaitwa
Ngumu. Gumu.
hadi hizo ngumu ni ushuhuda. Hakuna ya 5, hakuna ya 10. Ngumu ziko ni ushuhuda bado.
Aha.
Kama unakula coins ama zinaitwa mascones, hizo ni ushuhuda. Amen.
Amen.
Unajua hapa nje ni maisha yako. Usishughulike na mwingine. Amen. Kama anakula ugali na sukuma kila siku na anakula lunch na anatosheka, hiyo ni yake. Mungu at least huyo unajua anaona Mungu amemtoa mahali.
Yes.
So uko na pesa unasema, ai, hii githeri hapana, hii sikuli lunch. Aya, acha nitumie example. Sema dad Pastor na Kate.
Sema
Haya. Tuseme dada amesema nataka kula ugali na kanyama. So amekula lunch.
lazima useme nyama.
Si ndio? Dada ulizo utakula nini sapa? Useme ugali na kanyama. Mama sema ai, ugali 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 ugali. Ni yake, Mungu amemtoa mahali, si ndio?
Watu wakule nyama. Sasa watu wakule nyama. Sio kulalamika.
Acha nikwambie kuna mtu haoni nyama kwa mwezi, si ndio? Aya, acha nitumie example tena. Dada alikuwa anasema ananunua kaindomil paketi tuwili. Anakula asubuhi hadi kesho asubuhi. Sio ni ushuhuda yake?
Si ndio?
Kama alinunua fork, aliona iko ushuhuda kubwa. Ashaniambia,
Fulana. Fulana.
alituambia, si aliniambia, alituambia hapa. Si mlikuwa mnaona YouTube huko mwanzo mwanzo akianzia church, alikuwa anavaa shati kuna stripes za white. Ni kweli? Ah, naongea uongo? Si ni ukweli? Akaenda kwa mlima akaambia Mungu nataka suti. Sema akimpea suti ataongea, talala nayo na ataongea na tongues. Hakuziongea. Si ndio? Lakini hiyo suti ni ushuhuda. Amen. Alinunua kasuti. Mungu akupee. Tuendelee kwa maandiko. So
Ukitaka acha kunizuia.
Mephibosheth ama Mephibosheth in English, anasema Mfalme Daudi Mephibosheth akakaa Yerusalemu. Mephibosheth akakaa Yerusalemu, maana alikuwa akila chakula siku zote mezani pa mfalme. Si hata wewe uende ukule na mdosi wako. Akikuja na kakuku, anakwambia kama Ken, ambua ndugu Ken, kuja tukule hii pirioni birau, kuja kuja, Ken ataacha na iko na kuku eh? We akupee chero utakataa? Ai, hiyo ni maringo sasa. Ukikataa kula, muoneshe venye unakulanga ndio kesho huyo mtu
Nimekusikia.
huyo bosi wako akuja aseme nimekuwa nikirudi na chakula. Siko ubaya, siko ubaya. Asikie samaki, ataacha. Aya, Rose asikie mzungu.
Umemwonea tu nyonyi.
Amen. Si ndio? Na mamangu hapa asikie matoke.
Kwisha.
Kwa na kwa mboga. Kwa mboga ambiwa analetewa supu ya miwa. Baridi. Ama aje kwa mboga. Si ndio? Si ndio? Na mwa hapa asikie mrenda. Na ugali ya brown ama ni blue. Oh, blue. Brown. Brown ama si ni brown? Brown. Ni wimbi,
Mchanga, mchanga.
mtama. Amen. Haya. So, we leo ombi lako ikue uende ukae na wafalme. Amen. Hao wenye walikuweka walisema utaendelea. Amen. Mungu akikupea pesa, gawanyisha pesa yako, useme leo nakula kakuku, naweka 200. Siko na kuku ya kupimwa. Si ndio? Si unapimwa hadi ya 100. Kuku. Sienda kula motura, motura ni nini? Haki niliogopa motura. Mimi niko na siaga. Nilikuwa nakula motura. Penye itakushikia utaelewa. So, enda ununue kakuku kako, useme hii, acha ninunue kasabuni, kamchele, hii ninunue tukarot, kamafuta.
Kanga kuku, kula ni yako pesa. Achana jirani anakula, bomoa siaga yote. Kuna mtu alikujanga hapa kwa church kasema, namkumbuka, msiende mkisema. Kasema sitaki kujiwa. Kasema akatoa ushuhuda afu akasema hiyo siku nilinunua kasoda kuku mzima akakaanga kasiaga yote. Si ilikuwa ushuhuda? Hiyo siku kumaanisha hiyo siku alikuwa na furaha. Ila ati nitanunua kuku nikule nirarue yote.
Alitendewa.
Pita nikuletee kuku, si ndio? Taja.
Na ni Muluya.
Eh?
Na ni Muluya.
Na ni Muluya.
Eh. Hapana Max.
Nini awache kuku hadi kichwa atakula.
Uwe.
Naona kwanza wamejipanga hapa hadi kwa Maxi. Ni Ken akifunua dishi hivi, Peter anagonga Ken mgongo, Maxi anagonga hapo. Maxi, nimekosea? Ah, basi. Yeah. Ona hapa, ona hapa. Hapa wamejipanga, si ndio? Nzoo, nzoo, nzoo. Nyonyi.
Ah.
Hey. Ndizi.
Hallelujah.
Si ndio?
Hao ndio nzoo.
Na mimi niko hapa.
Akina nzoo nzoo nzoo.
Nikisikia kitu ingine sipendi. Kashikope kwetu ni sijui. Ni matoke? Ai, sikulangi ndizi sana. Nakulanga kahawa mbichi niletee. Ni ukweli inakuwa tamu. Ikuwa mbichi hivyo imeiva kabisa, inakuwa tamu. Amen. So chapter 13 anasema basi Mefiboshethi akakaa Yerusalemu, maana alikuwa akila chakula siku zote mezani pa mfalme, naye alikuwa na kilema cha mguu yote miwili. So miguu yake yote miwili ilikuwa na vilema, si ndio? So miguu hiyo yake unaweza idescribe aje? Kwa magoti ama wapi? Kilema inakaanga wapi sana sana?
Hiyo mguu imeandikwa miguu yote.
Miguu yote, tuseme miguu yote ilikuwa na kilema. Huyo mtu angetembea vizuri? Angetembea vizuri. Leo ukivaa suti tembea hivyo. Usibounce, kubounce ni ya watu wa nchi, watu wa dunia. Tembea vizuri, walk gently. Nasema mwalimu wa English anasemanga walk gently.
What?
Walk gently.
Hallelujah.
Mwalimu wa Kiswahili anasemanga aje?
Taratibu ama aste aste.
Tembea kwa mwendo wa aste aste.
Mwendo wa madaha.
Madaha hiyo yote.
Madaha maringo.
Pika biriani yako, pika mashamra makamba, hiyo
Aja.
Matobosha.
yote pika, ni yako, kula.
Matobosha.
Mahamri, matobosha, yote ni
Napenda sufuria sana.
Eh?
yako.
Napenda sufuria sana.
Anajua kupika.
Amen.
Amenishinda.
So ombi langu leo, Mungu akutoe huko Rodeberi. Rodeberi tumesema hadi wewe ukiomba tu Sunday, ambia Mungu sitaki kukaa na wachawi, sitaki kukaa na waganga. Umeelewa? Sitaki kukaa na watu wa macho mbaya. Sasa kuna mtu ataniangalia hapa aseme haka kanasema nini? Nasema venye nasema. Borake kuna watu inasaidia, wengine inasaidia. Shauri yako hadi usisaidike. Si ni ukweli? So Rodebari tumesema ni pahali pa tuseme pabaya. Juu huko kasa hii tunatumia stima. Kwa desert kuna stima. Kuna stima. Na yenye inapitia kwa desert ni hizi zenye hadi mtu aguze aje atateremka tu akuwa nini? Ash, ash. Magumu, mau, hiyo, mou. Njivu basi. Njivu. Ni hizi, I think ni hizi zenye zinatoka from one country to another, hizo stima. So hadi upitie chini ya hizo stima utasikia tu moto inalia. Juu moto yenye inapitia hapo iko na voltage kubwa. So Rodebari hakungekuwa na stima. Mungu amekupea stima, lipa token yako. Usiseme acha nitumie kando. Hiyo ni kualika umaskini.
Si ndio? Na watu wa Kenya Power wacha kuzima stima sasa. Umeona? Acha nikwambie, nunua hii stima ya kuchaji. Unaona hiyo ya kuchaji? Nunua. Stima ikienda, washa. Si unatumia stima? Ama utasema unatumia candle? Hakuna. Kuna kitu kaa candle. Candle na ama aka kanini, kanaitwa aje aka kamafuta taa. Bas, kanyitira. Yeah. Ati unapea mtoto nikimbilia mafuta ya mbao. Mbao. So save kila siku unaweka mbao. Hiyo taa haiwezi fika 400, 500 unless unataka taa kubwa. Hiyo taa ni 150, 200, si ndio? Nunua, umetumia stima. Si ndio? Mungu akutolee hiyo umaskini. Na hii mambo ya kuweka maji, nunua dispenser. This describe mtu, nunua dispenser yako, jiwekee. Unafanya tu hivi. Unaona? Maji inatoka, unasema haleluya. Ukitaka maji moto unafinya stima. Inakuwa maji moto. Unatengeneza drinking yako, kahawa yako, kunywa pole pole, unaambia mtoto utakunywa, unampoeshea, anagonga. Na ukiona mtoto anasema ni tamu. Sifura yako ni asikie tu hiyo kitu ni tamu, lakini si ati umzoeshe. Amen. Aya. Ningependa tusimame tuombe, tuambie Mungu atutoe Lodebari, mahali wachawi, waganga wote, na kunyamazishia hao watu wanatoka hapa wanaenda wanasema kunyamazishia hao watu wa mdomo, si ndio? Hiyo macho mbaya na kuangalianga, hiyo magonjwa Lodebari kuna magonjwa, Mungu akutoe. Amen. Tusimame. Tusimame. Amen. Omba Mungu, mwambie Mungu nataka mtoe Lodebari. Mtoe Lodebari. Amen. Na usikuwe Daudi alikumbuka kitu moja Yonathani alimfanyia, akaamua aponye yeah. Akakumbuka hiyo. Hata we mtu akutendee kitu moja, we mkumbuke siku tu moja. Umeona Yonathani, I think ni mtoto wa Mephibosheth. Mephibosheth. So Yonathani alitendea Daudi kitu moja, alienda akamwambia Sauli anakuwinda akumalize, si ndio? So Mungu, hicho kitu moja mtu alikutendea, kumbuka tu, mkumbuke, sawa? Amen. Tuombe. Ambia Bwana tu asante. Asante Bwana, Mungu nitoe Mephibosheth. Mwambie anaweza. Mwambie Mungu Mephibosheth, mahali kwa wachawi, waganga, viwete, vipofu wanakaa. Ambia Mungu akutoe hapo. Ni mahali kwa wachawi, magonjwa yote ishe. Na uketi na wafalme. Ambia Mungu, omba, omba. Ambia Mungu anaweza. Mungu akutoe Mephibosheth. Ukae kiti cha wafalme, ukule na wafalme, ukae na wafalme. Mephibosheth, Mungu akutoe. Ambia Mungu akutoe Mephibosheth. Mahali kwa viwete, vipofu, mahali watu waoni wanakaa, mahali watu wasikii wanakaa, watu waongei wanakaa, watu watembei, watu wana viungo vyote vya mwili. Ambia Mungu akutoe mahala pale, mahali pa wachawi. Mwambie utakula na vitu za wafalme. Ambia Mungu akutoe Mephibosheth. Mungu akutoe Mephibosheth. Mephibosheth ni mahali pa wachawi, ni mahali pa waganga, ni mahali wenye wivu wanakaa. Ambia Mungu, yeyote anakuangalia na macho mbaya, yeyote anaangalia madhabahu na macho mbaya, ashindwe. Yoyote anaangalia madhabahu na macho mbaya, ashindwe. Yeyote ataenda kukuongea huko nje, mwombee mema.
Mfalme wa falme, Jehova Jireh, katika jina la Yesu.
Biblia imesema ombea adui yako,
Asante Mungu wa rehema, asante Baba, unaweza
mwombee mema, maana siku moja atawahi kukumbuka. Ombea madhabahu, ombea Mungu alinde madhabahu, haitaongewa na watu Haitaongelelewa mahali pabaya. Ombea, ombea madhabahu. Lodebari, Lodebari. Mimi nimetoka Lodebari. Ambia Mungu anitoe mahala hapo, mahali pa kukosa watoto, mahali Lodebari watu wanakaa, watu wachawi, watu waganga, watu wenye wivu, watu wenye macho mbaya wanakaa.
Kama vile Jehova Jireh ulimwokoa Mefibosheti Baba kutoka Lodebari na kumketisha na wafalme. Asante Jehova Baba yangu katika meza ya wafalme Baba, siku ya leo hali zangu zote zilizo nyuma Baba yangu katika jina la Yesu Kristo.
Ambia Mungu akutoe mahala hapo. Ambia Mungu akutoe Lodebari. Ambia Mungu akutoe Lodebari, mahala pa wachawi, mahala pa waganga. Ambia Mungu akutoe mahala pale, maana anaweza. Hakuna kitu kigumu kwa Mungu. Mwambie akutoe, mwambie akutoe Lodebari, ukae na kiti cha wafalme, ukule na wafalme, uishi na wafalme. Amen. Kwa jina la Yesu, ambia Mungu akutoe mahala. Ambia Mungu akutoe Lodebari. Lodebari mahali pa wachawi.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imesema Siba alipoulizwa kama kuna mtu amebaki kwa nyumba ya Jonathani ili Daudi amtendee mema, alisema yupo kijana mmoja lakini ni kiwete. Yupo kijana mmoja lakini amelemaa miguu yake yote miwili. Tuanze.